It's a good day in the house of God.
Ni siku njema nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Amen.
We welcome you all.
Na tunawakaribisha wote.
Amen. Let us pray.
Tuombe.
Father, Lord, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you for your great love.
Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu, kwa ajili ya huruma zako.
We thank you for your mercy. We thank you for your divine protection and provision.
Asante kwa ulinzi wako wa kiungu na kutupatia mahitaji.
Thank you, Father, for everything.
Asante Baba kwa ajili ya kila kitu.
We give glory for everything because you said in your word
Tunakupa utukufu kwa ajili ya yote kwa sababu umesema katika neno lako
that we should be thankful for everything.
kwamba tushukuru kwa kila jambo.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
We are thankful even now.
tunashukuru hata sasa.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, sasa Bwana,
Now, Lord, as we are going through a sermon series,
tunapokwenda katika ibada ya mahubiri, Baba, tunaomba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu
Father, we pray for your Holy Spirit to minister through me, through my mouth, through my mind, through my whole being.
atuhudumie kupitia mtumishi wako, kupitia mdomo wangu, kupitia akili yangu, kupitia mimi katika uzima wangu wote.
Glorifying your God.
Uwe utukuzwe Bwana.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
Let us hear direct from you
tusikie moja kwa moja kutoka kwako
and not from any human.
na si kutoka kwa mwanadamu yeyote.
Our hearts are ready.
Mioyo yetu iko tayari.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
Take charge, Holy Spirit.
chukua hatamu, Roho Mtakatifu, tuko tayari.
We are ready. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Amen. We have a wonderful series,
Tuna mfululizo mzuri,
The Authenticity of Christianity.
uhalisia wa Ukristo.
And please open with me Ephesians 4.
Tafadhali fungua pamoja na mimi Waefeso sura ya 4.
We are going to read verse 1
Tutaenda kusoma mstari wa kwanza na mstari wa 14.
and verse 14. Ephesians 4.
Waefeso sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa 14.
We are going to read verse 1 and verse 14. Verse 1.
Mstari wa kwanza.
As a prisoner for the Lord, then, I urge you to live a life worth of the calling you have received. Then we will no longer be infants, tossed back and forth by the waves and blown here and there by every wind of teaching, and the cunning and craftiness of people in their deceitful scheming.
Waefeso sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa 14. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Amen.
Amen.
Apostle Paul wrote the book of Ephesians
Na Mtume Paulo aliandika kitabu cha Waefeso
to strengthen the church of Ephesus,
ili kuliimarisha kanisa la Waefeso,
to strengthen them in their faith, in their Christian faith,
kuwaimarisha katika imani yao ya Kikristo
by explaining to them the nature and purpose of the church and the body of Christ.
kwa kuwaelezea asili na kusudi ya kanisa na mwili wa Kristo.
Apostle Paul wrote this book when he was in prison.
Mtume Paulo aliandika kitabu hiki akiwa yuko gerezani.
It is a letter he sent through the messenger who was sent by Ephesus church to visit Paul in prison.
Ni waraka na ilitumwa kupitia mjumbe ambaye alitumwa na kanisa la Efeso kwenda kumjulia hali Mtume Paulo alipokuwa gerezani.
The messenger was Tychicus.
Na huyu mjumbe alikuwa Tychicus.
Hallelujah. Hivyo hivyo.
Haleluya.
Amen. Amen. So this is the letter. Imagine someone is in prison, but he is writing these powerful letters,
Na huu ndio ulikuwa waraka, na apata picha mtu yuko gerezani anaandika waraka wenye nguvu namna hii.
which has been very powerful even to today's church.
Ni waraka ambao umekuwa na nguvu hata kwa kanisa la leo.
All of his letters is very powerful.
Nyaraka zake zote zilikuwa zina nguvu.
And in this verse that we have read,
Na katika mstari ambao tumesoma
we see Paul instructing the Ephesian believers
Tunaona Mtume Paulo akiwaelekeza waamini wa Efeso
that they should be careful
kwamba wawe makini
to live a life worth of the calling that they have received.
kuishi maisha yanayostahili wito ambao wameupokea,
A life worth of the calling they have received.
maisha yenye thamani ya wokovu ambao ya wito waliopokea.
And in verse 14,
Na katika ule mstari wa 14
Paul is insisting
Mtume Paulo anasisitiza,
for them to show that they are living a life worth of their calling.
anawaonyesha kwamba kuishi maisha yanayostahili wito wao,
They should not be like children.
wasiwe kama watoto wadogo.
Hallelujah.
Haleluya.
He urged them to mature
Anawasisitiza wakomae
so they cannot be carried away or blown here and there
ili wasibebwe na kila aina ya upepo huku na huku,
or with every doctrine,
na kwa kila fundisho au aina yote ya fundisho,
especially false doctrine.
hasa mafundisho potofu.
For those who were here in the morning during the discipleship school,
Kwa wale ambao walikuwepo asubuhi wakati wa shule ya wanafunzi,
I was so amazed how Sister Agape and Janista shared the conversation they have yesterday with some people who were sharing heresy.
nilishangazwa na yale mazungumzo waliokuwa nayo dada Janista na Agape pamoja na watu wengine ambao walikuwa wanazungumza nao,
And I was amazed the way Pastor Henry explained about it.
na nilishangaa mchungaji Henry alipoelezea kuhusu hilo,
And I was connecting with what I have prepared.
na nikaanza kuunganisha na kile ambacho nimeandaa kama mahubiri,
And I can confirm that this is a timed message for the church.
na ninaweza kuthibitisha kwamba huu ni ujumbe wa wakati kwa kanisa.
So stay tuned.
Kwa hiyo kaa tayari,
Be expectant. God is speaking to his church this morning.
uwe na matarajio. Mungu anazungumza na kanisa lake asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are going through the series, The Authenticity of Christianity.
Kwa hiyo tutakuwa tukienda na mfululizo wa uhalisia wa Ukristo.
Through this series, we will cover the genuineness of the Bible,
Kupitia mfululizo huu tutaangalia ukweli au uhalisia wa Biblia
the reality about God,
na uhalisia kuhusu Mungu,
the essence of salvation,
umuhimu wa uokovu
or the supreme mission of Jesus,
au kazi kuu ya Yesu Kristo
and authentic Christian.
na Mkristo ambaye ni halisi,
But as Holy Spirit leads,
lakini ni kama ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza.
anything can change anytime, and we are ready for that.
Chochote kinaweza kubadilika wakati wowote na tuko tayari kwa ajili ya hilo.
So as Apostle Paul was encouraging the Ephesian church,
Na wakati Mtume Paulo analifariji, analitia moyo kanisa la Efeso,
this morning also we are encouraged and strengthened by the same message.
na sisi pia asubuhi ya leo tunatiwa moyo na kutiwa nguvu na ujumbe huo huo
And all believers around the globe.
na waamini wote duniani kote.
Authenticity means a state of being real, genuine, or true.
Uhalisia maana yake ni hali ya kuwa kweli, kuwa halisi, kuwa kweli.
I love Kiswahili. Hallelujah. Amen. People have this tendency.
Unajua watu wana mtindo huu,
Before they purchase expensive items,
kabla hawajanunua kitu chenye gharama
they tend to verify its authenticity.
huwa wanapenda kujua, kufuatilia uhalisia wake.
Before you purchase a land
Kabla mtu hajanunua ardhi au gari au nyumba,
or a car or a house, we tend to verify if the owner, who I'm going to pay the money, is it real? Is it genuine? Is it true?
huwa tunapenda kuthibitisha yule ambaye tunaenda kununua kwake ndiye mwenyewe ni mkweli na ni halisi,
So that you cannot waste your money.
ili tusije kupoteza pesa zetu.
Is it what we do?
Je, hicho ndicho tunachokifanya?
I remember there are time in our early years of our marriage,
Nakumbuka nyakati zile, miaka ya kipindi cha mwanzo cha ndoa yetu,
we were searching for a house.
tulikuwa tukitafuta nyumba.
Then we were told with a certain agent, Dalali,
Tuliambiwa na dalali mmoja
that there is a very good house.
kwamba kuna nyumba nzuri sana
It is near American Embassy.
iko karibu na ubalozi wa Marekani.
A very good, it's a standalone house, so you will stay there, you, no other tenants.
Ni nyumba ambayo mtakaa nyinyi wenyewe, hakutakuwa na wapangaji wengine.
And there is a white man.
Na kuna mzungu pale
He is living in that house,
anaishi katika hiyo nyumba
and he is flying back, he is going back to his country.
na anarudi nchini kwake.
So it's a very nice house. So we were excited.
Na tukaambiwa ni nyumba nzuri sana, kwa hiyo tukawa tunafurahi.
I couldn't wait to go and see this house, which is close to American Embassy.
Na nilikuwa na hamu sana kuiona hii nyumba ambayo iko karibu na ubalozi wa Marekani.
Praise the Lord.
Amen.
I remember I was pregnant.
Nakumbuka nilikuwa mjamzito.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the journey started. We went there close to American Embassy. It is very close. It is just behind, I think.
Na safari ikaanza, iko nyuma ya ubalozi.
Then we went there. They opened the gate.
Wakatufungulia geti
But there were a series of calling, one agent calling the other, the other. So there are several agents who came there.
na kukawa na watu wanapigiana simu, dalali huyu anampigia huyu. Kwa hiyo kukawa na madalali wengi pale.
So they came.
Kwa hiyo wakaja
They opened the gate. We entered the house.
wakafungua geti na tukaingia mle ndani.
When we entered the house,
Tulipoingia ndani ya ile nyumba,
the way I saw the environment,
jinsi nilivyoyaona mazingira,
the Holy Spirit speak to me that this is not genuine. This is not authentic house.
Roho Mtakatifu akazungumza na mimi kwamba hapa unadanganywa, hakuna ukweli hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
We were with Pastor Henry.
Tulikuwa na mchungaji Henry.
The outside environment,
Yale mazingira ya nje
it proved that there is,
onyesha kwamba hapa hakuna mtu anaishi,
because the grasses
kwa sababu zile nyasi
were tall like this.
zilikuwa ndefu kiasi hicho.
Then I asked them, the agents,
Na nikawauliza sasa wale madalali,
this Mzungu, how is he going inside?
huyu mzungu anaingiaje ndani?
There's no trace there is movement around here.
Hakuna uthibitisho unaoonyesha kwamba kuna mtu anaingia na kutoka.
No, sister, you know Wazungu, how they live. They don't care. So I say, no, I'm not convinced. Sorry, and please don't waste my time.
Nikamwambia hapana.
I don't want your service anymore. So they took Pastor Henry because they saw him is calm. And you know I was pregnant. So you know, pregnant woman, you don't disturb them. So they took Pastor Henry. I know, brother, you know, Mama is tired. But this house, they were trying to convince him.
Kwa hiyo akamchukua mchungaji Henry, wakawa wanajaribu kumshawishi, maana aliona yeye ametulia, maana mimi nilikuwa ni mjamzito.
Hallelujah.
Amen.
To cut long story, the long story short,
Kuifupisha hadithi,
we came to check the authenticity, to verify the authenticity of the house.
tukaanza kuangalia sasa kuthibitisha uhalali wa ile nyumba.
It's like it's a haunt house.
Ni kana kwamba ni ile nyumba ambayo kuna roho chafu ziko pale.
Sijui imetelekezwa kama.
Ni nyumba kama ambayo imeachwa.
Yes. So by verifying the authenticity,
Na kwa kule kuthibitisha uhalisia kuhusiana na ile nyumba,
we were able to save our money.
tukaweza kutokupoteza pesa zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Christianity, Christian faith is under attack.
Imani ya Kikristo iko kwenye shambulizi.
As we heard this testimony this morning from Sister Agape and Jenista.
Kama tulivyosikia kutoka kwenye ushuhuda wa dada Agape na Jenista asubuhi ya leo.
And the attack has not started today.
Na huko kushambuliwa kujaanza leo.
It started from the first church.
Ilianzia kwenye kanisa la kwanza.
If you read your Bible in the book of Acts,
Kama unasoma Biblia yako katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume,
you see the attack to apostles and the disciples in the first church when they are trying to establish the first church.
Tunaona namna ambavyo walishambuliwa wale mitume na walipokuwa wanaanza kuanzisha ile kanisa la kwanza.
So from the church age, in the first church,
Kwa hiyo kuanzia ile kanisa la kwanza,
Christians have been called to give account of their belief in God and in Jesus Christ, his Son.
Wakristo wameitwa kutoa hesabu ya imani yao kwa Mungu na kwa Yesu Kristo mwanao.
So as believers,
Kwa hiyo kama waamini
we are called to verify authenticity of our faith.
tumeitwa kuthibitisha uhalisia wa imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
In our present generation,
Katika kizazi cha sasa
there are many scoffers,
kuna watu wengi ambao wanakejeli, ambao wanajaribu kuuliza sana,
cynics, and doubters,
na wale wenye mashaka
asking many, many questions.
wakiuliza maswali mengi.
Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Je, ni kweli?
In this generation, it is like they have come to conclusion that there is no absolute truth.
Katika kizazi hiki ni kana kwamba wamefikia hitimisho kwamba hamna kweli kweli halisi.
And that's why they are asking many, many questions.
Ndio maana wanauliza maswali mengi.
If you sit in your TV
Ukiwasha TV yako
or you go to social media,
au ukienda kwenye mitandao ya kijamii
you can see ridiculing questions
unaweza kuona maswali ya kejeli
to our Christianity, to our Christian faith.
kwa imani yetu sisi ya Kikristo.
You can see people saying,
Unaona watu wanasema hakuna Mungu,
there is no God, or God has no son,
Mungu hana mwana,
or you cannot solve problem with prayer.
hauwezi kusuluhisha mambo kupitia maombi.
I was so much discouraged some few months ago
Nilivunjika moyo sana miezi michache iliyopita
to see a certain video going viral, going around,
kuona video moja ikisambaa sana
of a very powerful man of God in this country.
ambayo inamhusisha mtumishi wa Mungu ambaye ana ushawishi sana katika nchi hii.
He was interviewed by a certain TV presenter in a secular TV.
Alikuwa akihojiwa na mtangazaji mmoja katika chombo cha habari ambacho sio cha Kikristo,
So they were questioning about prayer.
na wakawa wanamuuliza kuhusu maombi,
And he was saying,
na akawa anasema
you cannot get car by prayer.
huwezi kupata gari kwa maombi,
You cannot get a wife by prayer.
huwezi kupata mke kwa maombi,
You cannot get money by prayer. Tell people to go and work.
huwezi kupata pesa kwa maombi. Waambie watu wakafanye kazi.
It is true.
Ni kweli,
But when I open my Bible,
lakini nikifungua Biblia yangu,
please turn to me Psalm 75 verses 6 and 7.
tufungue Zaburi ya sura ya 75.
But because this is not my main message, let me paraphrase so that we can get the message that we're supposed to get today.
Nitaisema kwa maneno yangu.
Yes, it is saying promotion will not come from east or west or south, but from God.
Inasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima.
Utajiri, kuinuliwa. Hallelujah.
Haleluya.
Because in English it is promotion. Hallelujah. It is not from west, so it is not from your career.
Haleluya. Kwa hiyo sio kutoka kwenye taaluma yako,
It is not from hustling.
haitokani na kufanya kazi sana.
Do you agree?
Tunakubaliana.
It is not by doing business that you will make money to build a house, because there are many people who have money, but they have not built the house.
Sio kwa kufanya biashara na kupata pesa ndio ujenge nyumba, kwa sababu kuna watu wengi wana pesa lakini hawajajenga.
But it is from God.
Lakini inatoka kwa Mungu.
We cannot underestimate the power of prayer.
Hatuwezi tukaichukulia kawaida nguvu ya maombi.
That is the lie from pit of the hell.
Huo ni uongo kutoka kule kuzimu.
If you are not praying, it means you are depending on your own ability.
Kama hauombi, ina maana unategemea nguvu zako mwenyewe.
Did you make yourself?
Ulijiumba?
Did you create yourself?
Ulijiumba?
So that's why we have to get this authenticity of our Christianity.
Ndio maana lazima tuelewe uhalisia wa imani yetu ya Kikristo
So we can defend our gospel as our sisters here, they are trying to defend when they meet those heretics.
ili tuweze kuilinda, kuitetea imani yetu kama ndugu zetu walivyokuwa wanafanya.
We live in a world of doubt.
Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mashaka.
There is evil doubt
Kuna mashaka ya kiovu
and there is honest doubt.
na kuna yale mashaka ya kibinadamu kabisa.
The evil doubt
Yale mashaka yaliyojaa uovu
is aimed to discourage believers from getting from the truth, taking believer away from the truth of the gospel.
Mashaka ya aina hii yanalenga kumtoa mwamini katika kweli, kutoka kwenye kweli ya Injili.
And that is what we see in the social medias and in the news.
Na hicho ndicho tunachokiona kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari.
But honest doubt,
Lakini yale mashaka ambayo hayana nia mbaya,
even myself and another believer is allowed to have a honest doubt.
ni mashaka ambayo mimi au mwamini mwingine yote anaruhusiwa kuwa nayo.
Honest doubt,
Mashaka ambayo hayana nia mbaya
it will help you to ask questions about Christian faith so that you can know God better.
yatakusaidia kuuliza maswali kuhusiana na imani ya Kikristo ili uweze kumjua Mungu vizuri.
Because you have good intention, you want to know God more, so you are asking to know more, not to ridicule.
Kwa sababu una nia njema, unataka kumjua Mungu vyema, kwa hiyo unauliza kwa ajili ya kujua na sio kwa ajili ya kukejeli.
But the evil doubt
Lakini ile mashaka ambayo yana uovu ndani yake
has contributed greatly to the increasing of church dropout in the globe.
Mashaka ya aina hii yamechangia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza idadi ya watu kutoka makanisani.
Kufanya watu wengi wanaoondoka makanisani. Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
There's a certain company called Barna Group.
Kuna kampuni moja inaitwa Barna Group.
Is a research company.
Ni kampuni inayofanya utafiti.
They did a research in 2019
Walifanya utafiti mwaka 2019
concerning church dropout in USA.
kuhusiana na watu kuondoka makanisani katika nchi ya Marekani.
For young adults,
Kwa wale watu wazima wakati,
yes. So it means me and you were included.
ina maana mimi na wewe sasa
We are included in the group.
tuko katika hilo kundi.
The church dropout has, for this group,
Watu ambao wanaondoka makanisani katika kundi hili,
their rate has increased to 64%.
kiasi cha watu wa kundi hili kuacha kwenda kanisani kimeongezeka kwa asilimia 60,
Na nne.
64.
That was 2019.
Hiyo ilikuwa ni 2019.
Yeah, I'm still looking for the current one.
Bado ninatafuta tafiti ambayo ni ya sasa hivi.
I think they will give out soon.
Nadhani wataitoa hivi karibuni.
Back to Africa.
Tukirudi Afrika sasa.
I know you will say, that is US.
Unajua utasema hiyo ni Marekani.
In Africa,
Huku Afrika sasa,
especially sub-Saharan Africa,
hasa katika ukanda wa Sahara,
where Tanzania is among the sub-Saharan country.
ambapo Tanzania ni mojawapo ya nchi katika ukanda huo.
Anyone with geography? Geography.
Wanajiografia mko wapi?
Is it true that Tanzania is in sub-Saharan country?
Ni kweli kwamba Tanzania iko katika ukanda huo?
Is among? Yes. Okay, hallelujah.
Haleluya.
There's a company called Pew Research.
Kuna kampuni inaitwa Pew Research.
It's a very trusted company in research for Christian issues.
Ni kampuni inayoaminiwa sana kuhusiana na masuala ya utafiti wa Kikristo.
They did a research in 2010
Walifanya utafiti mwaka 2010
on the growth of Christianity in sub-Saharan Africa
kuhusiana na ukuaji wa Ukristo katika ukanda wa Sub-Sahara
vis-a-vis other religion.
tofauti na maeneo mengine,
Ya au kulinganisha na maeneo mengine, dini zingine.
imani zingine. Amen.
Yes. So in 2010,
Kwa hiyo mwaka 2010
Christian has grown to 517 million. 2010.
Ukristo kufikia mwaka 2010 umekuwa kwenda
Milioni 510.
milioni 517.
Yes. And
Na hiyo ndio athari ya vyombo vya habari na utandawazi.
Another thing is scandals.
Na sababu nyingine ni habari chafu au habari mbaya
That we see and hear in churches.
ambazo tunaziona na tunazisikia makanisani.
Maybe you hear a certain scandal that a certain pastor did 1, 2, 3, 4.
Pengine unasikia kwamba mchungaji fulani amefanya 1, 2, 3,
Then you say,
na unasema ha, hakuna Mungu.
there is no God. So you leave the church.
Kwa hiyo na wewe unaacha kanisa.
So some believers
Kwa hiyo kuna waamini wengine
have left the church
wameacha kwenda kanisani
because of these scandals.
kwa ajili ya habari hizi mbaya.
My dear brothers and sisters, that day in the throne of judgment, you will not be there with your pastor.
Ndugu zangu, hiyo siku katika kiti cha hukumu hautakuwa na mchungaji wako, utakuwa peke yako.
You will be alone. I will not be there with you.
Sitakuwa na wewe hapo,
You will be there, you yourself.
utakuwa peke yako.
That's why you have to know God personally. You yourself. You have to know God.
Ndio maana ni muhimu kumjua Mungu kibinafsi.
It is very dangerous.
Ni hatari sana.
People, they are walking with the God of their prophets and apostles.
Watu wanatembea na Mungu wa mtume wao na nabii wao,
They are walking with the God of their pastors and their churches.
wanatembea na Mungu wa kanisani kwao na wachungaji wao.
To some people, church is very important. Then that name, TAG, is very big than God.
Kwa watu wengine jina la kanisa kama TAG ni muhimu kuliko Mungu wao.
So when a scandal happened in TAG,
Kwa hiyo kama ikitokea habari mbaya TAG, unaondoka.
you are gone. May God help us to know this faith ourselves.
Mungu atusaidie sana kuijua hii imani sisi wenyewe kibinafsi.
Now we are starting with the genuineness of the Bible.
Na sasa tunaanza na uhalisia wa Biblia.
Is the Bible genuine?
Je, Biblia ni halisi?
Ask your neighbor, is the Bible genuine?
Muulize jirani yako, Biblia ni halisi?
What is the Bible?
Biblia ni nini?
Do you have your Bible?
Unayo Biblia yako?
Can you raise your Bible?
Unaweza kunyanyua Biblia yako?
Everybody, your Bible up.
Kila mmoja Biblia yake juu.
My brother and sister, make sure you have your hard copy.
Ndugu zangu, hakikisha una Biblia ya karatasi.
You know, one day, you know the owners of this system, eh?
Unajua siku moja wahusika wa hii mifumo,
If TB Joshua was alive, you should ask him what happened.
kama TB Joshua angekuwa hai ungemuuliza nini kilitokea.
They switched him off.
Walimzima.
Ukihubiri vitu ambavyo hawataki. So, have your...
Hakikisha una Biblia yako ya karatasi.
Yeah, very important. So, what is the Bible?
Muhimu sana. Kwa hiyo Biblia ni nini?
The Bible comes from word Biblia,
Biblia inatokana na neno Biblia, kutokana na lugha ya Kiyunani.
from Greek. But when you are saying Greek now, Pendo, you don't have like you are saying Swahili. You say Biblia.
Biblia.
Yeah, Biblia.
Biblia.
Hallelujah, hallelujah. It's okay, it's okay. It doesn't matter. It doesn't hold water. Amen? So it comes from Greek word Biblia. So it means Swahili we borrowed from Greek.
Ni inatokana na neno la Kiyunani Biblia, ambapo inamaanisha sisi lugha ya Kiswahili tumetohoa kutoka kwenye hiyo lugha.
Yes. So the Bible is a collection of
Na Biblia ni muunganiko wa vitabu vingi
books, which is recognized and used by Christian Church
ambayo inatambulika na kutumiwa na kanisa la Kikristo,
as a recognized, inspired record of God revelation of Himself
ambapo ni uvuvio wa rekodi za Mungu mwenyewe
and His will
na mapenzi yake kwa wanadamu.
to the humankind. Amen.
Amen.
And the Bible we have that we are using current, we are using in the world current, this Bible.
Na Biblia tunayotumia sasa hivi ulimwenguni,
Not this version, all version, the Bible. There are many versions, but the Bible,
kuna tafsiri nyingi, lakini Biblia
yes, it is called Protestant Bible.
ni Biblia ya Kiprotestanti.
This Bible,
Biblia hii
it have 66 books, right?
ina vitabu 66, si ndio?
We are going to Sunday school teachings.
Tunarudi kwenye mafundisho ya Sunday school.
We are going to the basics.
Tunarudi kwenye misingi,
Because I'm telling you, the way we are going this generation, they don't know how many books are in the Bible.
kwa sababu tunavyoenda kizazi hiki hata hawajui kuna vitabu vingapi kwenye Biblia.
You will find someone who is a very big gospel singer.
Unakutana na mwimbaji mkubwa wa Injili,
When you tell him about Haggai or Zechariah,
tukimwambia kuhusu Zekaria au Hagai,
he will ask you, where is he? Anakuja lini?
anakuuliza anakuja lini?
You tell him it's a book in the Bible. They are minor prophets.
Unamwambia ni kitabu, ni wale mtume wadogo.
Oh. Hallelujah.
Haleluya!
So the Bible has 66 books.
Kwa hiyo Biblia ina vitabu 66,
39 in the Old Testament
39 viko Agano la Kale
and 27 in New Testament.
na 27 katika Agano Jipya.
But the original Hebrew Bible,
Lakini ile Biblia ya ile halisi ya Kiebrania
it had 24 books in Old Testament.
ilikuwa na vitabu 24 katika Agano la Kale.
So what happened?
Kwa hiyo kilichotokea,
The king of Egypt,
mfalme wa Misri
he requested the king of Israel
akamwomba mfalme wa Israel,
to send him the Greek translation of the Bible.
akamwomba amtumie tafsiri ya Kiyunani ya Biblia.
So this king, Israel king, he called two people from each tribe. So there were 72 people. They sat down.
Na huyu mfalme wa Israeli akaita watu kutoka kila kabila na kukawa na watu 72
Yes. And they then translated this Bible from Hebrew to Greek.
ambao waliitafsiri hii Biblia kutoka kwenye lugha ya Kiyunani kwenda kutoka kwenye lugha ya Kiebrania kwenda Kiyunani.
And that during translation and arrangement now,
Na katika kule kutafsiri na kupangilia,
with this they call them 70 elders.
na kati ya hao wazee wanaitwa wazee 70,
Then they divided some of the books.
kisha wakagawanyisha baadhi ya vitabu.
Samuel, in Hebrew Bible, Samuel is only one Samuel.
Samueli, katika Biblia ya Kiebrania kitabu cha Samueli kipo kimoja.
But in this Bible, they divided Samuel, they divided Kings, Chronicles, and Nehemiah and Ezra was one book, but they divided it two. So we get total of 8 now.
Waligawanyisha vitabu kama Wafalme, kitabu kama Kumbukumbu la Mambo ya Nyakati, na Nehemia na Ezra kilikuwa kitabu kimoja, lakini wakavigawanyisha vitoke vitabu viwili.
Yeah, and they also took the minor prophets as a single books for individual books, as individual books. That's why we have Haggai, Zechariah, yeah, Nahum.
Na wakachukua wale mitume wadogo, manabii wadogo, na wakawekea kila mmoja kitabu chake ili kutenganisha kila mmoja, kwa kila nabii awe na kitabu chake.
And in 16th century,
Na katika ile karne ya 16,
the Hebrew Bible, the people with the Hebrew Bible accepted Protestant Bible as the correct Bible because everything is correct. The issue is the arrangement and division.
na kufikia karne hiyo, watu ambao walikuwa wanatumia Biblia ya Kiebrania wakaikubali ile Biblia ya Kiprotestanti kama Biblia ambayo inaweza ikatumika, kwa sababu kila kitu kiko sawa na kinafanana, ni tofauti tu ya mpangilio na ya mpangilio wa vitabu,
Yeah, especially in Old Testament.
hasa katika Agano la Kale.
So the Old Testament is grouped into 4.
Na Agano la Kale limegawanyishwa katika sehemu 4,
We have 5 books they call of Moses, they call Pentateuch.
na kuna vitabu vitano ambayo ni vitabu vya Musa vinaitwa Pentateuch,
Yes, we have 11 historical books
na kuna vitabu 11 vya kihistoria kutoka Yoshua kwenda Esther.
from Joshua to Esther. They are poetic books.
Kuna vitabu vya shairi,
Job, Psalm, Proverbs, Song of Songs, Ecclesiastes. Hivyo vinaitwa poetic books.
Zaburi, Wimbo Ulio Bora, Mhubiri, hivyo vinaitwa vitabu vya shairi.
And the last is prophets, major and minor prophets.
Na sehemu ya nne ni manabii wakubwa na wale ambao walikuwa ni wadogo.
Major prophet Jeremiah, Isaiah, minor, ndo hao Haggai, those are minors.
Na manabii wakubwa kama Yeremia, Isaya na hao wadogo kama kina Zekaria na Hagai.
New Testament is grouped there's four Gospels.
Agano Jipya lina Injili nne,
One historical book, the Acts of Apostles.
kitabu kimoja cha historia ambayo ni Matendo ya Mitume,
There are letters to the churches
kuna nyaraka kwenda kwenye makanisa
and Revelation. That is the grouping of these testaments.
na Ufunuo. Na hivyo ndivyo Agano Jipya lilivyogawanyishwa.
How does the Bible come about?
Biblia ilikujaje kujaje sasa?
The Bible was authored by 40 authors.
Biblia iliandikwa na waandishi 40
Yes, in the period, different times,
katika nyakati tofauti tofauti,
in the period of about 1600 years.
katika kipindi cha miaka 600, inakadiriwa miaka 600.
1600, 1600.
1600.
Hallelujah.
Haleluya.
And these authors, they come from different aspects of life.
Na hawa waandishi wa hii Biblia wametokea katika mazingira tofauti tofauti.
They were kings, fishermen, priests, government officials, farmers, shepherds, doctors.
Wengine walikuwa ni wafalme, wengine walikuwa ni wavuvi, wengine walikuwa makuhani, wengine walikuwa viongozi wa serikali, wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa wachunga, wengine walikuwa matabibu.
But the main author
Lakini mwandishi mkuu alikuwa Mungu mwenyewe.
was God himself. How?
Kivipi?
He breathed,
Alitoa pumzi,
he inspired the words to them,
alivuvia maneno kwao
so they write what they hear from God.
ili waandike kile wanachosikia kutoka kwa Mungu.
Let us read Second Timothy.
16.
It says, all scripture is God-breathed and it is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
So, you see, it is God-breathed. So it was inspired by God himself.
Kwa hiyo unaona lina pumzi ya Mungu, kwa hiyo ni Mungu mwenyewe alilivuvia.
But it was written by known people.
Lakini iliandikwa na watu ambao walikuwa wanajulikana.
But it's very, very surprising.
Lakini inashangaza sana,
And that's why let God be God.
na ndio maana tunasema acha Mungu aitwe Mungu, kwa sababu hawa watu
Because these people, some they are in different places.
wengine walikuwa katika mazingira tofauti, walikuwa hawajuani, wameandika katika nyakati tofauti,
They didn't know each other. They write in different times. But when you come and see the message,
lakini ukija kuangalia ujumbe kuna umoja pale.
there is unity. They are speaking about one message.
Wanazungumza ujumbe mmoja,
The message of redemption, of a man.
ujumbe wa mwanadamu kuokolewa.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
So, is the Bible genuine?
Kwa hiyo Biblia ni halisi.
The first manuscript, the original, zile original, it was written in the tree stalks called papyrus.
Yale maandiko ya kwanza kabisa yaliandikwa kutoka kwenye magome ya mti wa mianzi.
Amen, amen. Hallelujah. Jamani, why can't you clap for her? Encourage her. Eh? We ungeweza kutafsiri papyrus we. Praise the Lord Jesus. You are blessed. You are going places in the name of Jesus. So this job,
Kwa hiyo hii kazi,
it was done. You know, you have to know these things.
unajua inabidi ujue haya mambo.
When you meet people who are coming with their shallow gospel,
Ukikutana na watu ambao wanakuja na injili yao ya chini chini,
they are just walking with Bible, one Bible verse like this, the one that Janesta and Agape met.
wanatembea na mstari mmoja kama waliokutana nao ndugu zetu, wanakwambia fungua hapo, fungua.
Say, hey, open, open there. Open. God said, we are what?
Mungu amesema sisi ni nini?
I remember one cult.
Nakumbuka kundi moja la imani potofu Na walikuwa wanahubiri.
They were preaching. What the word of God said. We are what? We are children of God.
Neno la Mungu nasema sisi nini? Watoto wa Mungu.
And they ask, God, cat.
Ehe. Paka.
It gave birth to what? To cat.
Paka ilizaa paka.
And dog give birth to dog.
Na mbwa anazaa mbwa.
So God give birth to God.
Kwa hiyo Mungu amezaa Mungu.
So you are God.
Kwa hiyo wewe ni Mungu.
Can God sin?
Mungu anaweza kutenda dhambi?
And they ask you, can God sin? And they left you.
Anakuuliza, alafu anakuacha hivyo hivyo.
Can God sin?
Mungu anaweza kutenda dhambi?
So the people they are, yeah, I cannot.
Watu wanashangilia
Because they know in the afternoon they are going vichochoroni.
kwa sababu anajua mchana wataenda huko vichochoroni.
Is that the gospel that Jesus brought here?
Hiyo ndio injili ambayo Yesu aliileta.
That's why we have to know the truth.
Ndio maana lazima tujue ukweli.
So this manuscript of copies, the first copies of the Bible,
Kwa hiyo ile nakala ya kwanza kabisa ya Biblia
it was copied with very careful people, group of people who were there at that time.
iliandikwa, ilinakiliwa na watu ambao walinakili kwa umakini sana.
These people were called scribes.
Hawa watu walikuwa wanaitwa waandishi.
Ndio maana yake kwa Kiswahili. Sawa. I just want to know the meaning in Swahili. Hallelujah. Yeah. When I was reading the role of these people,
Na wakati naangalia nasoma kazi ya hawa watu,
it's kind of, yes, they are authors, but I think they are kama wanasheria something, because they write all contracts, they are responsible. And in every village, there is one scribe.
na wakati nasoma nikana kwamba sio tu waandishi bali ni kama wanasheria, kwa sababu wanaandika mikataba na ya vitu kama hivyo,
Contracts, what? Important documents.
na nakala zote za muhimu, na katika kila kijiji kulikuwa kuna mwandishi mmoja.
So they were given this job to copy from the original manuscript. So they copied very careful. That's why today you have this.
Na ndo walipewa kazi ya kunakili Biblia kutoka kwenye ile maandishi ya mwanzo kabisa, na walifanya hivyo kwa umakini sana, na ndio leo tuna Biblia hii tulionayo.
Hi, we are coming.
Sasa tunakuja.
Is what is written here accurate?
Je, kilichoandikwa humu kwenye Biblia ni sahihi?
Is it accurate?
Je, kiko sahihi?
Because you see people in social media,
Kwa hiyo unaona, kwa sababu unaona watu huku mtandaoni
they say, some clever people just sit down and write so that they can manipulate you. They want you to be humble.
wanasema kwamba watu tu fulani wenye akili waliandika, wanataka tu kuwachezea akili ili muwe wanyenyekevu.
My dear friends,
Ndugu zangu, rafiki zangu,
the Bible is proved by Holy Spirit himself. That's one.
Biblia imethibitishwa kwanza kabisa na Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini
But archaeological discovery,
uvumbuzi wa kiakiolojia,
very big institute, the archaeologist library in the world,
wale watu wanaochimba wakubwa kabisa huko katika maktaba yao
they have secured, they have discovered
wamegundua
the fragments of the first manuscript.
vipande vya lile andiko la kwanza kabisa,
Yes. And some of them,
na baadhi yao
it was in the University of Manchester. When you go to UK, please go there, you see.
ni katika chuo cha Manchester, na mkienda huko Uingereza muende mkaone.
I know you'll visit there someday because you have to go to preach the gospel there.
Najua mtatembelea hivi karibuni kwa sababu lazima tuende kuhubiri Injili kule.
I think you have your passport.
Nadhani mnazo pasi zenu za kusafiria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in that University of Manchester,
Katika hicho chuo cha Manchester
there's a certain institute, Research and Library Institute.
kuna taasisi fulani na ina maktaba.
Yeah, it is called John Ryland Library and Research Institute.
Hiyo taasisi inaitwa John Ryland na ni maktaba pia.
So this institute,
Kwa hiyo hii taasisi
in year 1920,
katika mwaka 1920
they sent two people in Egypt
waliwatuma watu wawili kwenda kule Misri
to purchase some fragments.
kununua baadhi ya vipande vya kihistoria.
Yes. The translation. Hallelujah. Amen. And mind you,
Na zingatia,
they didn't go there to search for fragment of the word of God.
Hawakwenda kutafuta hivyo vipande vya kihistoria vya neno la Mungu.
No, they just wanted the fragments to know, to understand what has happened in the ancient time,
Walienda tu kununua vile vipande vya kihistoria kuelewa nini kilitokea katika nyakati zile za zamani,
so they can keep it in their library.
ili waweze kutunza katika maktaba yao.
So, among the things that was found there, my dear brothers and sisters,
Kwa hiyo mojawapo ya vitu vilivyopatikana katika vipande hivyo vya kihistoria, katika vile vipande vya kihistoria
in the fragments, it is John 18, verses 31 to 33
ni Yohana sura ya 18 mstari wa 31 mpaka 33.
and 33. Yes. And in one side, they found the fragment has John 18, verses 31 to 33. And in other side, they found the same John 37 to 38. When they compare to our current Bible, it is the same. Jamani, nitegemea watu warukeruke au mpaka tuseme pokea gari jamani, haleluya. Basi receive gari, receive gari. Haleluya.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who is saying that the Bible is not correct?
Nani anasema Biblia sio kweli, sio sahihi?
It's not accurate. Recently,
Hivi karibuni,
this is very few. I just took only two examples.
na nimechukua mifano miwili tu,
I know there are many, many more.
najua kuna mifano mingine mingi sana.
In year 2021,
Mwaka 2021 katika nchi ya Israel,
in Israel, some researchers also,
baadhi ya watafiti pia
they discovered Dead Sea Scroll fragment containing Zechariah 8, verse 16 to 17, and Nahum 1, verse 5 and 6.
walipata vipande vya kihistoria kwenye bahari ya Shamu vya Zekaria 8:17 mpaka 17 na Nahum.
And Nahum 1 mstari wa 5 hadi wa 6. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So, and when they compare the fragment, because it is ancient, it has been there, this manuscript, fragment from manuscript of more than 2,000 years ago.
Na kwa sababu hivi ni vipande vya kihistoria vya zaidi ya miaka 2000,
When they compare this with our current Bible,
walipolinganisha vipande hivi pamoja na Biblia yetu ya sasa
yani ni sawa sawa, it is similar.
vinafanana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Are the authors of the Bible genuine?
Je, sasa waandishi wa Biblia, je, ni halisi?
Hallelujah.
Haleluya.
When you go to Old Testament,
Ukienda katika Agano la Kale
you see many authors.
utaona waandishi wengi
They started writing by saying, the word of God came to me.
walianza kuandika kwa kusema neno la Bwana likaja kwangu,
Then they wrote. Or like Moses.
kisha au kama Musa
He said, God commanded Moses to write this.
anaandika kwamba Mungu alimwamuru Musa aandike hili,
Or he's telling Moses, Moses, tell my people 1, 2, 3, 4, 5.
au anamwambia Musa, waambie watu wangu 1, 2, 3.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see example like in Hosea.
Au unaweza kuona mfano katika Hosea,
He said, the word of God came to me.
anasema neno la Bwana, neno la Mungu likaja kwangu,
It came to Hosea, son of Beeri, da, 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 da.
kwamba neno la Mungu lilimjia Hosea mwana wa.
Yeah. And also Jeremiah.
Lakini pia kwenye kitabu cha Yeremia,
The word of God to Jeremiah.
neno la Mungu kwa Yeremia
In New Testament,
katika Agano Jipya, unaona Mtume Paulo
you see Paul called to be the apostle of Christ.
aliyeitwa kuwa mtume wa Kristo.
When you go to James, James 1:1, you see James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes scattered among the nation, greetings.
Ukienda kwa Yakobo, Yakobo 1:1, unaona Yakobo,
Who is the author there?
nani mwandishi hapo?
James.
Yakobo.
Hallelujah.
Haleluya.
So they are genuine.
Ukiangalia wale waandishi unaona kabisa ndio waandishi sahihi au halisi.
But, tell your neighbor, but
Lakini mwambie jirani yako, lakini
the fathers of the church,
Mababa wa kanisa walihakikisha
They made sure what we are going to receive is genuine.
kile ambacho tutaenda kupokea ni halisi.
So they have a way of making sure to ensure, to confirm if these authors are genuine.
Kwa hiyo wana namna ya kuhakikisha ikiwa waandishi hawa ndio waandishi halisi.
First of all, they use two ways
Kwanza kabisa wanatumia njia mbili
to check the evidence that these authors are genuine.
ili kuthibitisha ikiwa waandishi hawa ndio waandishi halisi.
First way is if the author has claimed himself as the author of the book.
Njia ya kwanza, ikiwa mwandishi ndio amejithibitisha yeye ndio mwandishi wa kitabu hicho husika,
Like what we read in Paul
kama tulichosoma kwa Paulo katika Wakorintho wa kwanza,
in 1 Corinthians. He said, Paul, the apostle of Jesus Christ. So you know, the author here is Paul communicating with the church in Corinthians.
kama anavyosema Paulo, mtume wa Kristo. Kwa hiyo unajua hapa Paulo anazungumza na kanisa.
So he's claiming himself.
Kwa hiyo anajithibitisha yeye mwenyewe.
Also Moses.
Au pia Musa.
You see, there are times he's claiming that the word of God came to me. Even Jeremiah, the word of God came to me. So he's claiming himself as author of that book.
Kuna sehemu anasema neno la Mungu likaja kwangu, au Yeremia. Kwa hiyo anakuwa anajithibitisha kwamba yeye ndio mwandishi wa kitabu hicho.
But there's another way,
Lakini kuna njia nyingine
is ascription of authority by other person or other ways. Kama vile kurefer, ascription.
ni kama kurejea andiko lililoandikwa na mtu mwingine.
Yeah, by ascription of authorship by other people or other ways.
Kurejea kwa andiko kwa mtu mwingine au kwa njia zingine.
Yeah, so it means maybe they are referred by other people.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu mwingine anakuwa amemrejea huyo mwandishi
Yes, or there are other ways.
au njia zingine.
So in ascription, we have three ways that were used.
Kwa hiyo katika kurejea tuna njia tatu ambazo tunatumia.
There are other authors.
Kuna waandishi wengine.
You cannot realize that they are the one who wrote that book.
Kuna waandishi wengine huwezi kujua kwamba wao ndio wameandika kitabu hicho,
But they are ascribed by other Bible people, biblical people.
lakini watu wengine wa kibiblia wanawarejea waandishi hao.
For example, in the book of Genesis,
Mfano katika kile kitabu cha Mwanzo,
Moses did not claim to write that book.
Musa hakujithibitisha kama yeye, hakujitambulisha kama yeye ndio mwandishi wa kile kitabu.
But in Mark 7,
Lakini katika Marko sura ya 7
I will not read, Mark 7 verses 9 to 13.
mstari wa 9 mpaka 13,
Jesus, when he was speaking with Pharisees and scribes,
wakati Bwana Yesu anazungumza na Mafarisayo na waandishi
he told them, you reject the commandment of God given through Moses.
kwamba mlikataa amri ya Mungu kupitia Musa.
So Jesus was referring of the commandment to honor father and mother
Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anazungumzia ile andiko la kumheshimu baba na mama
that was given in Genesis 17 verses 10 to 11.
ambayo imetolewa katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 11.
So you can see Jesus referred Moses as the author of Genesis. So you can know he's a genuine author.
Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu anamrejea, anamzungumzia Musa kama ndio mwandishi wa kitabu hicho.
Another type of ascription is ascription by internal evidence.
Aina nyingine ya kurejea ni kulingana na uthibitisho au ushahidi wa ndani.
Yes. Here, the fathers, what they did, they checked whether there is another evidence that they can prove that the author is true, the author of, is the really, the genuine author of the certain book. For example, the book of Luke.
Hapa sasa wale mababa wa imani walikuwa wanaangalia kama kuna njia nyingine ya kuonyesha kwamba mwandishi wa kitabu husika ndio mwandishi wa kitabu hicho.
Yeah, the book, Luke was about to reject it as the author of these two books of Luke and Acts.
Luka ilibaki kidogo akataliwe kama mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume na Luka.
But he is ascribed by Paul in Colossians 4:14.
Lakini Paulo anamrejea kama mwandishi wa vitabu hivyo katika Wakolosai.
No, he just referred him as a doctor.
Alikuwa amemrejea yeye kama tabibu,
Yes, because they rejected, this Luke was not doctor. So Luke in verse Colossians 4:14, he said, our dear friend Luke, the doctor.
na Paulo anazungumzia katika Wakolosai sura ya 4 kwamba rafiki yangu mpendwa Luka ambaye ni tabibu,
Yes. And to confirm, another internal evidence to confirm that this Luke was really the doctor,
na kuthibitisha kwamba huyu Luka kweli alikuwa ni tabibu,
they checked how he refers some of the sickness compared to other authors.
waliangalia jinsi ambavyo alikuwa anazungumzia magonjwa tofauti wakilinganisha na waandishi wengine.
For example, for the issue of the woman of blood,
Kwa mfano kuhusiana na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu.
our friend Mark said,
Ndugu yetu Marko alisema
he said, she had been subject to bleeding for 12 years.
alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12.
But Luke, because he was a professional doctor,
Lakini Luka kwa sababu alikuwa ni tabibu mtaaluma,
for those who are in medical profession,
wale ambao wako kwenye taaluma ya udaktari
medical general,
au afya kwa ujumla
they are not allowed to mention the sickness of people.
hawaruhusiwi kutaja ugonjwa wa mtu.
So you can see Luke, in Luke 8:43,
Unaona Luka katika Luka sura 18
he didn't say, he didn't indicate the sickness of this woman,
hakueleza kabisa ugonjwa gani alikuwa nao huyu mwanamke.
but she said her case was incurable, but no one could heal her. So she covered ule ugonjwa.
Anavyozungumza akisema kwamba hali yake ilikuwa haiwezi kutibika. Kwa hiyo kuna namna anamlinda kama mgonjwa.
So by this internal evidence, they confirmed that this Luke is a doctor and he's the one who has written Acts and Luke.
Na kwa uthibitisho huu wa ndani ndio wakajithibitisha, wakajiridhisha kwamba yeye ndiyo Luka ambaye ni daktari ameandika vitabu hivi viwili.
Another internal evidence is John.
Ushahidi mwingine wa ndani ni Yohana.
John the Apostle,
Yohana mtume
he did not claim himself to be the author of Gospel of John.
hakujithibitisha kwamba yeye ndiyo mwandishi wa kitabu cha Yohana.
But in the book,
Lakini ndani ya hicho kitabu
they traced there in 5 times he has said, a disciple who is especially loved by Jesus.
wakaangalia wakakutana na msemo huu kwa mara 5, msemo huu ukitumika, yule mwanafunzi aliyependwa sana na Bwana Yesu.
So they confirm, who is loved by Jesus? Because their relationship with Jesus was so close, they say, this is John.
Na ndipo akaweza kuthibitisha
And he's apostle of love. Amen.
kwa sababu pia ni mtume wa upendo.
Another scripture is a scripture of tradition. So they went to the tradition of the areas.
Na aina nyingine ya kurejea ni kurejea kwa tamaduni.
Yes. The Jews, they recorded their important things in the books called Talmud,
Wayahudi walikuwa wanaweka rekodi ya vitu vyao vya muhimu katika vitabu ambavyo vinaitwa Talmud,
especially religious practices.
hasa shughuli za kidini.
So they refer this
Kwa hiyo walikuwa wakirejea hapo
and they found it matches what is in the Bible. So they confirm, oh, this author is genuine.
na walikuwa wakiangalia katika vitabu hivyo na kwenye Biblia, ndipo wanathibitisha kwamba huyu mwandishi ni halisi.
And in New Testament,
Na katika Agano Jipya
there are many church fathers
kuna mababa wengi wa kanisa
who confirm the genuinity of the author.
ambao walikuwa wakithibitisha uhalisia wa mwandishi.
For example, there is one author called, one church father called Irenaeus.
Kuna baba mmoja wa kanisa anaitwa Irenaeus.
He was a mentee of another father, Polycarp.
Alikuwa ni mtu aliyekuwa chini ya ulezi wa mtu mwingine anaitwa Polycarp.
This Polycarp was a friend of Apostle John.
Huyu Polycarp alikuwa ni rafiki wa mtume Yohana.
So these people, they have a testimony that yes, there is somebody called John. Yes, he has shared this and this. So he's genuine author of this book.
Na watu hawa sasa wanazo habari kamili za Kwamba huyu Yohana kweli ndiye aliyeandika hivi na hivi na ndiye mwandishi wa kitabu husika.
But fathers of the church, they are very serious on the issue of what they communicate to the church.
Lakini mababa wa kanisa wako makini sana na kile ambacho wanawasilisha kwa kanisa.
So they use another way called canon,
Walikuwa wakitumia njia nyingine inaitwa canon.
which is to measure the standard of divine inspiration and authority by the book. So they measured to see if this book divine, is it book qualified to be authoritative word of God?
Walikuwa wakipima ile kiwango cha uvuvio na ule uungu wa maandiko.
Yes. So they have their measurement.
Kwa hiyo kuna namna wenyewe wanapima.
Yes. For the books of Old Testament,
Na kwa vitabu vya Agano la Kale
they qualify direct to be in the canon.
moja kwa moja vilithibitishwa kwamba kupitia njia hiyo ya canon.
Because most of them,
Kwa sababu vitabu vingi katika Agano la Kale
they have mentioned that the word of God came.
vimezungumza kwamba neno la Mungu lilikuja.
For example, to Moses
Mfano kwa Musa
in Exodus 32, verse 15 to 16,
katika Kutoka sura ya 32
when he gave 10 Commandments,
alipokuwa akitoa zile amri 10,
he was instructed by God. So you see, it was not his words, it is direct from God. So that passed direct to be in the canon.
Alikuwa akielekezwa na Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja kitabu hicho au vitabu vingine vikapita kwenye njia ya uthibitishaji kwa kupitia canon.
The book of New Testament,
Na vitabu vya Agano Jipya
they have their canon.
vina kanuni yake.
Yes, they checked if this book edified the church and is it changing the heart of believers.
Walikuwa wakiangalia, je,
They passed the test and they were included in your Bible.
kwa hiyo vitabu vyote vilivyopita kipimo hichi kwa kuangalia vigezo hivyo viliweza kuwekwa kwenye Biblia.
You know, we lived in the times of where people, they are so, is it curious? Curiosity.
Tunaishi katika nyakati ambazo watu wanapenda sana kudadisi.
I heard some people, they ask, we heard there are other very important books, they were removed from the Bible.
Niliona watu wanasema, unajua tulisikia kuna vitabu ambavyo ni vya muhimu sana na vimetolewa kwenye Biblia.
And the people, they have secretly started searching for them and using them.
Na kisiri siri watu wameanza kuvitafuta na kuvitumia
Those books, they did not qualify to be included in the Bible from what I've just spoke about the canonicity, about checking the genuinity of the authorship.
hivyo vitabu.
They did not qualify. And that is why in there's a certain denomination, they have it in their Bible. But for original Bible, they are not supposed to be here. So don't be tossed. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Na hivyo
This is what God thought is fit for us.
hicho kilicho ndani ya Biblia ndicho Mungu aliona kinatufaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible is genuine.
Kwa hiyo Biblia ni halisi.
Brothers and sisters, your faith is genuine.
Ndugu zangu, imani yako ni halisi.
Be strong.
Uwe mwenye nguvu.
Walk tall.
Tembea kwa kujiamini.
What you have followed is genuine.
Kile unachokifuata ni kweli.
The Bible is accurate.
Biblia ni sahihi.
We have seen the archaeological evidence.
Tumeona uthibitisho wa uvumbuzi wa kuchimba.
The Bible is inspired by God.
Biblia imevuviwa na Mungu.
These people, they did not write their own words.
Watu hawa hawakuandika maneno yao binafsi.
They wrote what they received from God.
Waliandika kile walichokipokea kutoka kwa Mungu.
So it is genuine.
Kwa hiyo ni halisi.
But another thing, this is the last thing.
Lakini kitu kingine, hiki ni kitu cha mwisho.
The Bible has organic unity.
Biblia ina uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
From Genesis to the Revelation,
Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo
There's one message.
kuna ujumbe mmoja.
There's one message.
Kuna ujumbe mmoja.
Tell your neighbor, one message.
Mwambie jirani yako ujumbe mmoja.
One message.
Ujumbe mmoja.
The redemption of me and you.
Ukombozi wa mimi na wewe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And the one author said,
Na mwandishi mmoja alisema,
the new is concealed in the old, and the old is revealed in the new.
kipya kimefichwa ndani ya cha zamani na cha zamani kinathibitishwa katika kipya.
Hata makofi jamani. Hallelujah.
Haleluya.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
God in New Testament, Jesus the Messiah is revealed. But in Old Testament, he was concealed. But the central message of the whole Bible is about Jesus Christ, the Son of God. So forget about getting cars.
Kwa achana na kupata magari.
Forget about getting a spouse.
Achana na kuhusu kupata mwenza.
Forget about promotion and everything.
Achana na kuhusu kupandishwa cheo na mengineyo.
Because now, this day, people, they are wasting time in churches.
Kwa sababu hawa watu wanapoteza muda makanisani.
They just go there to receive and to receive and to receive.
Wanaenda tu kupokea na kupokea na kupokea.
But it is very unfortunate, very unfortunate.
Lakini ni kwa bahati mbaya, bahati mbaya sana.
They are going there to receive blessings only.
Wanaenda kupokea baraka pekee,
But they are going out without Jesus.
lakini wanatoka nje bila Yesu.
My dear brother and sister, that is sad.
Ndugu zangu, hiyo inahuzunisha sana.
Because Jesus is the central message of the Bible.
Kwa sababu Bwana Yesu ndio kitovu cha ujumbe katika Biblia.
That is the business. That is God's business.
Hiyo ndiyo kazi ya Mungu.
Yes, we need these material things.
Ni kweli tunahitaji hivi vitu,
But it should not be the first.
lakini havitakiwi kuwa kipaumbele.
And the word of God say in Matthew 16:33,
Kama neno la Mungu linavyosema Mathayo 16:33, ufalme wa Mungu kwanza
the kingdom of God first, and the other things shall be added unto our life.
na mambo mengine yote tutazidishiwa maishani mwetu.
Brother and sister, let's go back to roots.
Ndugu zangu, turudi kwenye misingi.
Let's go to our Sunday school foundation to learn this, our Christianity, so we can defend it in the world of false prophets and false apostles.
Turudi kwenye misingi.
Let's teach this well to our families.
Tufundishe neno hili kwenye familia zetu.
Let our children know there is Jesus, there is God, the Bible is genuine, our Christianity is genuine.
Watoto wetu wajue kuna Yesu, kuna Mungu na Ukristo wetu ni halisi.
May God help us to be the defender of this precious gospel that God has given us.
Mungu atusaidie tukaitetee injili hii ambayo Mungu ametupa.
Are you ready to defend this gospel?
Uko tayari kuitetea hii injili?
Are you ready to learn and to sit and to make sure you are standing with the true gospel?
Uko tayari kukaa na kujifunza ili ujue kwamba umesimama katika injili ya kweli?
Let us stand.
Tusimame.
Call his name, Jesus. Who is going to sing that song? Call his name, Jesus. Call his name, Jesus.
Whisper his name,
Jesus.
whisper his name,
Jesus.
and he will answer. Call on his name,
Jesus.
call on his name,
Jesus.
and he will answer. Whisper his name,
Jesus.
whisper his name,
Jesus.
and he will answer. Call on his name,
Jesus.
call on his name,
Jesus.
and he will
Know yourself.
Unajijua mwenyewe.
Maybe
Pengine
there is a way
kuna namna
you have doubt.
umetilia shaka.
Maybe it's because of how life is going.
Pengine ni kwa sababu ya namna maisha yanavyoenda.
Sometimes you doubt God.
Wakati mwingine unamtilia Mungu mashaka.
Is there God? Why are things so hard?
Kama kweli kuna Mungu, kwa nini mambo ni magumu hivi?
Let us go to the throne of grace. Maybe you've been going around one cult after another,
Pengine umekuwa ukitembea katika imani potofu moja kwenda nyingine.
going from one apostle to other to be prophesied because you are tired of how things are in your life.
Pengine unaenda kwa nabii huyu na yule, kwa sababu ukitaka kupata unabii umechoka kwa namna maisha yanavyoenda.
Let us go to God.
Twende mbele za Mungu.
Let us say, God,
Tuseme Mungu,
maybe there are times I have used logic.
pengine kuna nyakati nimetumia akili zangu.
It's because I don't know the authenticity of my faith.
Ni kwa sababu sijui uhalisia wa imani yangu.
God, forgive me.
Mungu, naomba nisamehe.
Let us go before the throne of grace.
Twende mbele ya kiti cha rehema.
Pray for mercy.
Tuombe kwa ajili ya rehema.
Everybody, let us pray.
Kila mmoja tuombe.
Father, we come before your throne. Father, we have sinned against you. Father, we have sinned. Forgive us, Father. Forgive us, Father. There are times when things are not going well. We have been tossed left, right, with the schemers. Yes, Lord. There are some time doubt. We have some question like unbelievers. God, we come to your throne of grace. Forgive us. Forgive us, Father. We have been tossed away. Sometimes we have failed God to proclaim this truth to other people because of the doubts that we have. Forgive us. Forgive us, Lord. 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 Help us, Lord, to know you personally. Maybe we are walking with the faith of our parents or guardians or the church. Father, we want to know you personally. Help us, Father. Tell Jesus that you want to know him personally. Tell God that you want to know him personally. Tell God to help you to grow in his things, that you will not be an infant, that you know that you will be tossed to and fro with a false doctrine. Father God, we come to you. Father, help us to grow. Help us to grow, Father. That we should not be taken by any wave, the wave of false doctrine that is going around. Father, help us. Father, help us. We come before you. Yes, Lord, we come before you. Help us. It is only you who can help us. It is only you, Father, who can deliver us from these lies of the enemy, from this doubt, to use logic. It is you, Jehovah. Mungu, tunaomba utusaidie. Tusaidie, e Bwana, pale tulipobebwa na wimbi, kwa sababu ya hofu tulizo nazo, kwa sababu ya ugumu tunaokutana nao kwenye maisha, tukasema labda wanaweza wakawa wa kweli, tukajiingiza kwenye vitu vinavyokuchukiza, e Mungu. Kwa sababu ya uchanga wetu tumekuwa hatujatulia mahali tufundishwe. Kwa sababu ya kiburi hatutulii mahali tufundishwe. Baba, tumebebwa na mawimbi yanayo tuondoa kwenye kweli yako. Mungu, tunaomba uturehemu, tusamehe. Tupe neema Bwana ya kukua, tukujue ili tusibebwe, Tujue uhalisia, tutembee katika uhalisia wa kwako, ukweli wa Ukristo wetu, tutembee, tuweze kutetea imani yetu, e Bwana, kama vile Mtume Paulo alivyoitetea. Tusiwe kama watu waliologwa Bwana. Baba, tusaidie, tusiyumbishwe na chochote tunachoona, bali Baba, kweli yako iwe ndio inayotuongoza katika maisha yetu. Naomba neema yako Baba katika kanisa hili. Ninaomba Mungu utusaidie, tupe kiu Bwana ya kukua, ya kukua na kukua na kukua, ya kukaa kwako, ya kukujua. E Bwana, tufanye kuwa Wakristo tutakaopandwa, tutakaopandwa. Baba, tusaidie ili Mungu, kama ulivyoachilia Baba Musa wakati anawaambia wana wa Israeli walipokuwa karibu kuingia Kanaani kwamba maneno haya mtawafundisha watoto wenu na watoto wenu watawafundisha watoto wao vizazi hadi vizazi. Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba neema yako itusaidie. Hatutaki tuongeza statistic ya church dropout katika bara hili la Afrika. Baba, tunataka urejesho. Mungu, tunataka uamsho. Mungu, tukarejeshe Baba kwa upya, kwa upya, kwa upya. Baba, sisi tukirudi na familia zetu na watu wetu na wanaotuzunguka, tukisimama kwa kweli, kwa kweli,